Imrani, upo tayari kujibu swali?
Ndiyo.
Na swali letu la leo linahoji kwamba mwanafunzi huyu atatoka atakwenda msalani ama chooni, na akifika pale chooni atatuchukulia kopo la chooni atatuletea. Naam, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya kufunga kipindi chetu kwa challenge kama nilivyokutangulia kusema hapo awali. Sasa ninaye mwakilishi wa kundi la wakina kaka ambaye yeye ameteuliwa na wenzake kwa ajili ya kujibu swali letu hili la leo. Moja kwa moja kwanza tupate kumuuliza yeye mwenyewe yupo tayari kujibu swali hili, na kama yupo tayari basi moja kwa moja tuende katika swali letu la leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Imran.
Imrani, upo tayari kujibu swali?
Ndiyo.
Nafikiri kwamba umesikia ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV anasema yupo tayari kujibu swali, na swali letu la leo linahoji kwamba mwanafunzi huyu atatoka atakwenda msalani ama chooni, na akifika pale chooni atatuchukulia kopo la chooni atatuletea, na tunampa sekunde 40 tu awe ametuchukulia kopo na ametuletea hapa tulipo. Naam, alikuwa ni mwakilishi wa kundi la wavulana huyo Al-Akhi Imran, na amejibu swali kama jinsi ambavyo ameulizwa. Na moja kwa moja tunaenda upande wa pili sasa kwa mwakilishi wa kina dada, tujue naye yupo tayari kujibu swali hili. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida ya wanaokutazama wanapenda kujua na kwa majina unaitwa nani?
Sulaya bint Abdurrahim.
Naam, Suraya, upo tayari kujibu swali?
Ndio.
Naam, ndugu yangu mtazamaji naye pia amekubali, anasema kwamba yupo tayari kujibu swali. Na swali letu linahoji kwamba linataka uende msalani ama chooni, na ukishafika chooni uchukue kopo lile la chooni uje nalo hapa, tunakupa sekunde 40.
Bismika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ghufranaka.
Sasa hii ni nafasi ya kujitetea ili kuweza kujua kuna chochote kile ambacho wanataka kusema, basi moja kwa moja tunaenda kuwasikiliza juu ya maoni yao. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Imran, swali ulilielewa ulivyoulizwa?
Ndiyo.
Ulielewaje swali?
Nenda chooni na kuchukua kopo.
Sauti kidogo, ufanyaje?
Nenda chooni na kuchukua kopo.
Uende chooni ukachukue kopo. Umeenda umechukua kopo umerudi.
Ndiyo.
Umeelewa hivyo tu swali? Hakuna unachotaka kusema chochote? Ulivyofika chooni kule ulifanyaje, au umechukua tu kopo karudi? Umefanyaje?
Nasoma dua
Umesoma dua? Dua gani?
kuingia chooni.
Dua kuingia chooni. Unaweza kutusomea? Soma.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Ulisoma kwa sauti au ulisoma tu moyoni?
Moyoni.
Ulisoma moyoni. Baada ya kusoma dua ukafanyaje?
Kachukua kopo.
Ukachukua kopo alafu
Nikasoma dua kutoka.
ukasoma dua kutoka. Tusomee.
Allah alhamdulillahi alladhi ahyana amatana wa ilayhin nushur.
Kweli ulisoma dua ulivyotoka? Hiyo dua uliosoma sasa hivi ya kutoka chooni? Na ulivyoingia kweli umesoma dua?
Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, ni mwakilishi wa kundi la kina kaka huyo, na hiyo ni nafasi ya kujielezea kwa kujitetea kile ambacho amekielewa katika swali, na tumemsikia alivyokuwa amesema kwamba swali amelelewa aende chooni akachukue kopo na arudishe hapa, na moja kwa moja ameenda chooni amesoma dua, lakini amesoma kwa moyoni, na alivyotoka pia amesoma dua. Bahati mbaya ama nzuri, dua amesoma, lakini tunamsikiliza jaji, yeye atakuja atasemaje. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ukhti, ulilielewa swali?
Ndiyo.
Swali ulielewa vipi?
Niende chooni nikachukue kopo na kurudisha.
Uende chooni ukachukue kopo alafu urudishe. Ehe, baada ya kwenda chooni ulifanya kitu gani?
Niliingia chooni nikasoma dua, nikaingia na mguu wa kushoto.
Uliingia chooni ukasoma dua ukaingia na mguu wa kushoto. Hiyo dua uliosoma, hebu tusome.
Bismika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Naam, ehe, baada ya kusoma dua ukafanyaje?
Nikaingia na mguu wa kushoto.
Baada ya kuingia mguu wa kushoto?
Nikachukua kopo nikasoma dua ya kutoka chooni.
Ehe, tusome hiyo dua kutoka chooni.
Ghufranaka,
Imetoka kidogo. Ghufranaka, ehe, alhamdulillah.
ghufranaka, alhamdulillahi alladhi.
Naam, baada ya kushasoma dua ukafanyaje?
Nikarudi
Ukarudi. Ukarudi tu moja kwa moja ukaleta kopo.
nikasoma dua kisha nikaingia na mguu wa kulia darasani.
Ukasoma dua alafu ukaingia na mguu wa kulia darasani. Chooni napo ulitoka tu.
Nilisoma dua baada ya kuchukua kopo.
Naam, ni maelezo ya ukhti huku kwa upande wa kina dada akisema kwamba swali ameelelewa hivyo, lakini alivyofika chooni amesoma dua ya kuingia chooni na halafu ameingia na mguu wa kushoto, lakini akachukua kopo akarudi, na baada ya kurudi darasani akaingia na mguu wa kulia na amesoma dua. Sasa moja kwa moja tunakwenda kwa jaji Ostadhi Ali. Swali wewe ulilielewa vipi?
Kiupande wangu swali nililielewa kama ifuatavyo. Swali lilikuwa ni moja, wamepewa makundi mawili baina ya wasichana na wavulana. Na katika wasichana na wavulana ni ametoka mwakilishi mmoja, kwenye wasichana mmoja na wavulana mmoja. Na swali lilikuwepo kama ifuatavyo, ni anakwenda mmoja chooni kwenda kufata kopo. Na kiupande wangu swali nimeelewa, mwanafunzi anatakiwa au wale waliopewa swali walitakiwa wafate taratibu za kuingia chooni na taratibu za kutoka chooni. Chooni unaingia kwa dua gani na unatanguliza mguu gani, na baada ya hapo unatoka kwa mguu gani na unasoma dua gani ya kutoka chooni. Huo ndio utaratibu ambao ulikopo upo katika swali hili la leo. Naam.
Kwa hiyo kumbe swali letu lilikuwa linataka taratibu za kwenda chooni. Sasa na zile sekunde 40 zingetosha?
Kwa sekunde 40 zingetosha kwa sababu dua yenyewe ni nadhani kama ni sekunde kadhaa tu dua imeisha kusomwa, ni haichukui muda mrefu. Na kitendo cha kufuata kopo chooni pia kichukui muda mwingi, na kitendo cha kutoka na kusoma dua kichukui muda mwingi. Ni dua zenyewe ni fupi tu, hazichukui muda mrefu. Kwa sekunde 40 ni zingetosha kabisa, zinatosha. Naam.
Naam, sasa twende moja kwa moja kwa mwakilishi huyu wa upande wa kina kaka Imran. Kwa muonekano wako wewe ambavyo umeona, swali alilipatia ama
Kwa upande wa wakilishi wa vulana ambaye ni Imrani, aliweza kuwabeba wenzake, lakini kiupande wake tunasema kwamba ni bahati mbaya hakuweza kutekeleza ifuatavyo kama taratibu ambazo zinavyotakiwa. Ni swali hili amelikosea, hakuweza kulifanya kama taratibu zilivyoeleza. Naam.
labda unaweza kutuelezea ni mahala gani ambapo alikosea?
Mahala ya kwanza alipokosea pale alipoingia chooni, alipoingia chooni alitakiwa atangulize mguu wa kushoto kwanza, na kabla ya kutanguliza mguu wa kushoto alitakiwa asome dua kwa sauti, kwa sababu alipewa kipaza sauti aliwekewa katika kifua chake. Manake alitakiwa asome yale maneno ambayo yanatakiwa kusoma pale. Na kadhalika wakati wa kutoka alitakiwa aingie mpaka chooni mwili wote, lakini yeye mguu mmoja alikuwa umimisi, mmoja nje, mmoja uko ndani. Kwa hiyo pia wakati wa kutoka hakusoma dua ya kutoka. Kama alisoma basi alisoma kwa siri, ndio kwa maana ya kumvalisha kile kipaza sauti alitakiwa asome kwa sauti ili mradi kisikike kile ambacho alichokisoma pale. Naam.
Naam, umesema kwamba alitakiwa asome dua kwa sauti. Sasa kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe katika nafasi yake ya kujitetea, amesema amesoma dua lakini amesoma kwa moyo. Je, kuna nafasi gani hapo?
Nafasi iliyopo kwamba hatuwezi tukamkatalia kama akasoma kwa moyo basi na sisi tutaamini hivyo kasoma kwa moyo, lakini ilipaswa atoe sauti kwa sababu tulikopo tuna ni lengo ni kufundisha namna gani watu inabidi wajifunze. Kwa hiyo kwa sisi kwa mujibu wetu tutasema amekosa.
Sasa kwa faida ya wale ambao wanakutazama hivi sasa wanatamani kujua, je, kwamba sheria ambazo zipo katika dini yetu, ukiingia chooni ama mahala popote usome dua kwa sauti ama kwa moyo moyo tu inatosha?
Si lazima usome kwa sauti, ni kimoyomoyo inatosha, lakini sisi tulikuwapo ni lengo la kufundisha kwa sababu hapa ni watu mbalimbali wanatuangalia na wanawaona. Kwa hiyo pale mwanafunzi anaposoma kwa sauti basi mwingine naye anajifunza. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kufundisha, ilikopo sio ni kama ni jukumu la mtu, hapana. Lengo letu ilikuwa ni kufundisha kwa wengine.
Naam, shukrani sana Ustadhi. Na huyo ndiyo maelezo ya mwakilishi Imran katika kundi la wakaka. Majibu ya jaji ni kama hayo ambayo umeyasikia ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV. Je, mpaka hapa mshindi ni nani? Basi moja kwa moja tuendelee tumsikilize sasa kwa upande wa dada. Je, amefuata zile taratibu kama ambavyo anasema? Naam, ustadhi, vipi kwa upande wa yule mwakilishi wa kina dada?
Naam, kwa upande wa wakilishi wa kina dada ni amefuata taratibu ambazo zinazotakiwa, ameenda vizuri. Lakini si hapo tu, naweza kusema katika madrasa yangu hii ni wanakaribia mashindano ya tatu sasa ambayo tuliofanya mwaka huu. Ni washindi wa kwanza wametokea ni wajuzu ya pili wametokea kuwa ni wasichana, lakini wajuzu moja ndio wa kwanza kawa mvulana. Ni naongoza sana wasichana kushika nafasi ya kwanza. Hata tukiangalia katika masomo ya darasani pia wasichana wako juu zaidi kuliko wavulana. Kwa hiyo kwa upande wake nasema amefanya vizuri, amefuata taratibu zote ambazo zilizotakiwa na ameingia kwa mguu wa kushoto na amesoma dua, na wakati wa kutoka pia ametanguliza mguu wa kulia, lakini amesoma dua japo haijakamilika. Kwa hiyo ni hivyo. Naam.
Sasa tunaweza tukasababisha gumzo huko kwa wale ambao wanatuzama hivi sasa. Amefuata taratibu zote lakini dua ya kutoka ameisoma lakini haikukamilika. Je, kuna nafasi gani pia hapa?
Tunaweza kusema ni miongoni mwa makosa ya kibinadamu, kwa hiyo na sisi tutalichukulia hivyo, hilo ni kosa ambalo limeweza kujitokeza. Alkamalu lillahi. Kwa hiyo ni tofauti yule wa kwanza ambaye yeye hakusoma dua kabisa na zile taratibu hakuzifata. Yeye ni tunaangalia namna gani walivyopishana katika utendaji wao na utaratibu mzima wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo yule wa kwanza ni kidogo hakuwa vizuri, lakini huyu mwingine ni yuko vizuri japo hakuwa 100%. Tunaweza kusema wa kwanza ana 50% na wa pili amepata asilimia tunaweza kusema 75.
Na ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, jaji anasema wa kwanza amepata 50% lakini wa pili amepata 75%. Hivi ndivyo ambavyo Fadhakkir wanatoa maswali yao. Kama jina la channel lilivyo, kazi yetu sisi ni kukumbusha, na moja kwa moja ukumbusho unafaa wenye kuamini. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada, lakini nikuhusie wewe ndugu yangu mtazamaji unanitazama hivi sasa, kama una madrasa yako ama shughuli yoyote ile ya kijamii, basi moja kwa moja unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zipitazo hapo chini, tunaweza tukakufikia. Lakini hususan kama una madrasa ama matukio mengine, tunaweza tukaja hapo tukarekodi moja kwa moja madrasa yako ikawa ipo hewani. Lakini mpaka kufikia hapa tuna la ziada, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kujipatia vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa Fadhakkir TV. Nikwambie tu maasalam fi amanillahi taala.
Fadhakkir.
إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.